Mashariki na Kati. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya ulinzi na usalama katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ni shwari. Hata hivyo, ukanda huu umekuwa ukikabiliwa na matishio mbalimbali ya kiusalama yakiwemo mashambulizi ya mara kwa mara ya kigaidi kutoka kundi la Al-Shabaab la nchini Somalia. Ingawa kundi hili limekuwa likidai kulenga nchi zenye majeshi katika operesheni za Umoja wa Mataifa nchini Somalia, AMISOM, mwenendo wao umekuwa ukiashiria tofauti. Kwa msingi huo, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na raia wema vimekuwa macho na nyendo za wafuasi wa kundi hili. Pamoja na hali hiyo, usalama wa nchi yetu umeendelea kuwa shwari. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hali hiyo, kumekuwepo na matukio machache yasiyokuwa ya kawaida na yenye dalili za uhalifu uliopitiliza, yani extended crime. Matukio haya yamepelekea mauaji ya askari wa JWTZ na wa polisi na uporaji wa silaha. Naomba nichukue fursa hii kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba juhudi kubwa zimefanyika na zinaendelea kufanywa na vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama katika kukabiliana na wahalifu hao na mtandao wao. Tunawashukuru wananchi kwa ushirikiano wao katika kukabiliana na njama za uhalifu huu au kuwezesha wahalifu kukamatwa. Aidha, tunawaasa wananchi wote kuwa macho na maadui hao na kuwaomba waendelee kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kukabiliana nao. Mheshimiwa Naibu Spika, kikundi vikundi vya uasi vyenye silaha vya FDLR, ADF na LRA vimesababisha hali ya usalama kuwa tete mashariki mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Ingawa kikundi cha FDLR kilitakiwa kujisalimisha mapema tarehe 2 Januari 2015 kwa majeshi ya MONUSCO, hakikutekeleza kama kilivyotakiwa, kwani hadi kufikia tarehe ya mwisho ni asilimia 30 tu ya waasi hao walikuwa wamejisalimisha. Kutokana na hali hii, taratibu za kukikabili kikundi hicho zimeshakamilika chini ya Umoja wa Mataifa. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wa nchi ya Somalia na Sudani Kusini kumekuwa na hali tete ya usalama hususan nchini Somalia kutokana na mapambano yanayoendelea baina ya majeshi ya AMISOM na kundi la kigaidi la Al-Shabaab. Aidha, hali ya uhusiano bado ni tete kati ya serikali ya Sudan Kusini inayoongozwa na Rais Salva Kiir na kikundi kinachomuunga mkono cha Dr. Riek Machar aliyekuwa makamu wa rais. Hata hivyo, mazungumzo ya amani yanayoendelea yameanza kuonyesha mwelekeo wa kupatikana ufumbuzi wa uhasama uliopo kati ya pande hizo mbili. Kwa upande wa uharamia wa baharini, hakuna matukio yaliyojitokeza katika mwaka 2014-15. Hata hivyo, vyombo vyetu vinaendelea kufanya ulinzi mkali kwenye eneo letu. Hali ya usalama wa mipaka. Mheshimiwa Naibu Spika, kufuatana na juhudi kubwa zinazofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kushirikiana na wananchi, majaribio ya ugaidi na matendo maovu ya biashara za madawa ya kulevya, uhamiaji haramu na ujambazi kwa ujumla yamepungua na kupelekea hali ya mipaka kuwa shwari. Kwa ujumla, hali ya mipaka yetu imekuwa kama ifuatavyo. Mpaka wa Mashariki. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka huu unahusisha eneo la nchi yetu katika bahari ya Hindi ambalo lina urefu wa kilomita 1424. Katika mpaka huu Tanzania inapakana na nchi ya Kenya, visiwa vya Ushelisheli, Komoro na Msumbiji. Hali ya usalama katika mpaka huu imeendelea kuwa shwari na bila matukio ya uharamia. Mpaka wa Kaskazini. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka huu una urefu wa kilomita 1221 ambapo Tanzania imepakana na nchi za Kenya na Uganda. Hali ya usalama katika mpaka huu kwa ujumla ilikuwa shwari. Hata hivyo, matukio ya uharibifu za alama za mipakani, yani beacons, na ujenzi holela unaofanywa na baadhi ya watu waishio maeneo ya mipakani kwa lengo la kujipatia ardhi kwa ajili ya kilimo, malisho ya mifugo, biashara na ujenzi wa makazi yameendelea kujitokeza na kuwa changamoto kubwa kwa usalama wa nchi yetu. Mpaka wa Magharibi.